Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 117 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iliunda kamati ya kitaifa ya kuratibu upatikanaji wa vazi la taifa, na kamati hiyo imefanikiwa kukusanya maoni kutoka kwa wadau na wananchi 2452 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua iliyofikiwa kwa sasa ni kuwa kamati itakutana na kuwashindanisha wabunifu wa mavazi designers kutoka pande zote mbili za muungano, ili wale watakaokuwa washindi kwa upande wa wanaume na wanawake mavazi yao ndio yatakayopendekezwa kuwa vazi la taifa. Wabunifu hao watafanya kazi kwa kutumia maoni na mapendekezo yaliyotolewa na wadau pamoja na wananchi ili kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa vazi la taifa kwa ufanisi na haraka zaidi. Aidha, tumeamua kutumia njia hii ili kuharakisha mchakato na kupunguza uhitaji wa matumizi ya fedha nyingi za uratibu wa upatikanaji wa vazi la taifa. Asante.
Mheshimiwa Antipas, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuwa kamati hii ya vazi la taifa haifahamiki na mnafahamu kamati za kitaifa nyingi ni za wazi. Kwa mfano ile kamati ya makinikia mnaikumbuka, kamati ya hamasa Taifa Stars inafahamika, lakini kwa nini kamati hii ya vazi la taifa haifahamiki? Je, serikali wako tayari kuitangaza ili tuwafahamu? Lakini swali la pili, mchakato ni wa muda mrefu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani unafahamu. Serikali inahitaji muda gani wa ziada ili kuthibitisha jambo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimuhakikishie Mheshimiwa mbunge Antipas Mgungusi kwamba kamati hii haikuwa ya siri. Kamati hii ilitangazwa tarehe 20 Julai mwaka 2022 baada ya kuteuliwa na aliyekuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo wakati huo kakaangu Mohamed Mchengerwa, na mwenyekiti wake alikuwa Profesa Hermas Mwansoko na katibu wake alikuwa Dr. Emmanuel Temu, na ikiwa na wajumbe 9 wakiwamo Masudi Ali Kipanya, Mrisho Mpoto, Bi Hadija Mwanamboka, Bi Mwanajuma Ali na wengineo. Na kamati hii ilishakamilisha kazi yake, kwa hiyo hili jambo limerudi kwa wizara kupitia idara ya maendeleo ya utamaduni, na ndio inafanya hatua za mwishoni za kukamilisha mchakato huu. Kwenye jambo la pili, ni hamu yetu kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuona ya kwamba mchakato huu unakamilika kama ambavyo ni hamu ya Mheshimiwa mbunge Antipas. Kwa hivyo na mahali ulipofika sasa hivi ni mwishoni mwishoni kabisa. Kwa hiyo idara ya utamaduni, idara ya maendeleo ya utamaduni inafanya mchakato wa kumalizia kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mwaka huu wa 2024 hautakwisha kabla hatujajipatia vazi la taifa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya Mheshimiwa Bunge.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.